Karibu Tuzo Online.
Haki za wananchi. Tumezoea tunapokwenda kwenye ziara mikoani, mawilayani, tunapokewa na mabango ya wananchi wakilalamikia kero mbalimbali. Na mabango yale mengine wala sio mambo au masuala ya kushughulikiwa katika ngazi za juu, ni masuala ya kushughulikiwa huko chini. Kwa naomba tunapokuja huku, mimi makamu wa rais, waziri mkuu, tukikuta bango basi ziwe ishu za kitaifa, lakini siyo mambo ya kushughulikiwa kule chini. Nataka niseme bango moja, aidha mkurugenzi au mkuu wa wilaya amekwenda, na hii haina maana mkazuie watu kuandika kero zao, kwa sababu najua tunapokuja watu wanakuja na mabango mbio mbio, mnakwenda kuyakusanya na kuwanyuka watu kuwapeleka mnakokujua nyie, ili wasiseme yanayowasibu. Naomba kero za wananchi zikashughulikiwe. Tumekuja tumekuta bango moja, mkuu wa wilaya, mkurugenzi umekwenda. Na tukikuta malalamiko kwamba mnawafinya wananchi wasiseme, hivyo hivyo tutashughulikiana. Nasikia kuna vijivyombo vya habari huko mlivifungia fungia, sijui viji TV vya mikononi vile, vifungulieni, lakini wafuate sheria na miongozo ya serikali. Lakini vifungulieni, tusiwape mdomo wa kusema tunabinya uhuru wa vyombo vya habari, lakini mhakikishe kila mliyempa ruhusa ya kuendesha chombo cha habari anafata sheria za serikali na kanuni ziwe wazi. Kosa hili adhabu yake ni hii, na mnakwenda kwa adhabu mlizoziweka kwenye kanuni. Tusifungie tu kibabe, wafungulieni, lakini tuhakikishe wanafuata kanuni na miongozo ya serikali. Lakini pia wasanii na wanamichezo, usanii na wanamichezo ni ajira. Kwa hiyo kila tukiwapa nguvu, tukiondoa changamoto zao, vijana wengi zaidi wanaingia kwenye hizo fani na wanaweza kujiajiri wenyewe na kupunguza mzigo kwa serikali. Kwa hiyo naomba muliangalie eneo hilo kwa mapana zaidi. Pamoja na kutunza mila, desturi na silka, tamaduni za Tanzania. Hatuna utamaduni mmoja, tuna tamaduni nyingi, tuna makabila mengi, lakini kama Watanzania tukisimama nje unajulikana huyu Mtanzania. Kwa hiyo yale tuendeleze kuyatunza. Lakini najua TAMISEMI ni pamoja na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, na hiyo kazi itafuata hivi karibuni ili safu itimie na kazi iende ikafanywe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru. Kwa ujumla TAMISEMI ni waombe mkaongeze usimamizi, mkasimamie mikoa na wilaya ili kazi iendelee. Anayetaka kuleta anaomba, jamani fedha vipi, ije isije, mmekaa tu makaratasi yatoke mmeakalia. Wewe una gain kitu gani? Nchi inapata kitu gani? Naomba na hilo nalo likatizame. Na naposema naomba, si kwa udhalili, si kwa udhalili. Ni lugha tunatumia, ni lugha ya kimama. Kwa naomba kayatizameni haya ninayoyasema. Mererani tumejenga ukuta kilomita ngapi sijui zile 20 na ngapi, na 4 sijui 27, kuta la kweli kweli. Tukaweka na majeshi CDF yuko pale. Lakini ndugu zangu, madini yanatoka kama mwanzo, madini yanatoroshwa. Tukibahatika kuliona linaoneshwa ili hapa na rais piga picha bonge la Tanzanite. Tunajua mabonge mangapi yamepitishwa chini kwa chini yakatoka? Hatujui. Lakini ndani ya Mererani kuna vitalu. Kitalu C kimewekwa akiba.
Lakini sasa kimeanza kuvamiwa. Nataka niseme sitaki kuona mkono wa mtu kwenye kitalu C. Walioanza kugawa vitalu kwenye hilo eneo, acheni, kina matumizi yake. Kina matumizi yake na naomba mkasimamie. Kwa Mererani pale tuongeze ulinzi. Na ulinzi wa pale si ulinzi wa mabunduki ya CDF. Mnajua wenyewe jinsi ya kuwalinda wachimbaji wenu wasitoroshe. CDF analinda juu, watu wanatorosha chini ya ardhi, wanatokea huko kwa huko. Kwa naomba sana Mererani mkapasimamie vizuri. Madini yetu haya ndio tegemeo letu kwenye nchi. Kwa tusipoyasimamia vizuri tunaangusha wenyewe uchumi wetu. Madini mnafanya vizuri, mnaongeza fedha ndiyo, lakini je, mngeongeza usimamizi mzuri, fedha hizo zingeongezeka kwa kiasi gani? Pengine mngekuwa wa kwanza kwenye contribution ya taifa. Sasa hivi mko si wa pili, si wa tatu. Kwa hiyo simamieni vizuri zaidi.